Au mjinga mimi wallahi, leo nimetembelea kituo nikapata mrembo. Wallahi amenigonga maneno. Uwe mama wala wapi we. Nimekaa hivi nikaenda nikatafuta mtoto mzuri, mama yangu mzazi, mtoto mambo mambo, mtoto kitaputapu. Uwe, au mjinga mimi. Yaani ulikuwa ai, maisha ni tamu sana, maisha ni raha sana. Lakini maneno ile aliniambia ati jiangalie chini, jiangalie kutoka chini mpaka juu, kuanzia chini mpaka juu. Nikajiangalia vizuri, nikajikonfirm vizuri, nikaangalia vizuri kama niko mbaya ama siko vizuri. Niko nimevaa vizuri, nimevalia nadhifu, yani nimevalia vizuri. Nikajiangalia kutoka chini mpaka juu. Wala nimejiangalia hivi. Nikajiuliza swali, kwani mbona akaniambia nijiangalie kutoka chini mpaka juu. Kujiangalia, nikadhania nimejiangalia. Sasa nikaenda kwa bafu mbio mbio, nikaenda kwa bafu. Kukonfirm. Nikajiangalia. Nikajiuliza swali, mimi nilikosea wapi? Mtu anakuambia tu angalia kutoka chini mpaka juu kama unaweza kuwa na mimi. Akaniuliza, wewe ni klasi yako? Nikamuuliza klasi gani tena? Klasi gani tena? Kwani klasi lazima ikuweko hapo? Maana klasi ni kukunywa maji. Klasi ni ya kukunywa juisi. Akaniuliza wewe ni klasi yangu kweli? Nikashangaa kweli. Ai, niliambiwa vibaya sana. Wallahi leo naenda kujinyonga. Guys, don't forget to subscribe my YouTube channel at Emmanuel2541 and TikTok at Emmanuel25. Enda pale nini Facebook inaitwa Face ya Buku. Kwa Kiswahili inaitwa Face ya kitabu, face ya uso wa kitabu, si ndio? Uso wa kitabu. Ingia pale TikTok, ingia hapo pale uso wa kitabu. Tafuta hapo King Mpole. Follow yeye. Na tukutane in the next video, guys.